Nakushukuru Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Sisi kama Waislamu kawaida tumejitayarisha kufa. Tunajua kufa ni haki na ni haki ambayo mtu hawezi akachelewesha wala akabadilisha. Lakini tuna huzuni kama watu wa kutoka Nyanza. Huyu alikuwa kijana wetu na tulipeana kwa nchi na amekufa na tumekubali amekufa. Ila nashangaa, manake kila mtu anapoongea hapa analaumu ndege ya kuwa ilikuwa na hitilafu. Mumejuaje ndege hili lilikuwa na hitilafu? Mimi nauliza kama Mkenya, na naomba muwe na utulivu kwa sababu tunachangia kitu cha maana sana, ni kifo cha mtu ambaye ni wa maana sana, na tunahuzunika. Lakini tunaomba mupatie wao wanaofanya uchunguzi nafasi nzuri wa kutuambia nini iliua jenerali. Kama mnajua ndege ilikuwa na hitilafu, basi uchukueni lawama, kwa sababu inaonekana tayari mnajua nini kilitendeka. Zaidi, naomba serikali ipeane kwa wale familia waambiwe pole, hasa kwa General Ogolla ambaye amelaumiwa kisiasa. Hatutakuwa tunafanya utani tukisema hapa tunamhurumia kifo chake na familia, na huku tunamlaumu kisiasa, ila hakukuwa mtu ambaye alikuwa anafanya siasa. Kama wana Kenya, tafadhali tupatie family nafasi ya kuomboleza, na Wakenya waliokuwa wanampenda waomboleze, na tuache serikali na wale ambao wanafanya uchunguzi wafanye uchunguzi, tupate kujua kina kile kilimuua. Kama ni accident, tujue ni accident aina gani, ilifanyikaje, kwa sababu gani, utilafu ulikuwa wapi. Lakini tusipeane suluhisho kabla hata hatujajua nini kilifanyika. Nashukuru, naomba Mwenyezi Mungu.
Russell. After that, the Majority Leader, then we close there.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I rise to pay tribute to General Ogolla and 9 other gallant officers and men and women who fell in that terrible air crash. Honorable Speaker, I know General Ogolla because we joined the KDF just around the same time, and our paths crossed as he grew up in the Kenya Air Force and I was in the Kenya Army. He was a first-rate officer because he flew the jets that flies farther than the speed of sound. But this time round, he didn't die in a jet, but he died in a helicopter that flies low and it flies slow. That is the fate that can befall us. But he leaves a legacy as a professional, a humble man, diligent, who had a focused approach to making defense and the defense of Kenya better. From Marsabit, we lost Mohamed Sora, a young man who just got promoted Tuesday last week. But as a pilot, he happens to be the only pilot flying in the Kenya Air Force from the community of the Boran. So that is what could happen in such a tragic thing. But finally, it is the issue of bandits, lawlessness, impunity, people who have taken over vast parts of this country.
Thank you. Honorable members, I still see a lot of interest. I'll now reduce the time to 1 minute. Member for Kajiado South.
Okay, thank you, Mr. Speaker. I join my colleagues in mourning and consoling with the family of the Chief of General, Chief of Staff, Chief of the General Ogolla and other KDF soldiers who have lost their lives in line of duty. We remember General Ogolla as a professionalist in the line of professionalism and leadership, where he became a role model and he was able to lead and give away in the way the KDF should be done.
In a special way, Mr. Speaker, allow me to wish the survivors of the crash. One of the survivors, sorry, was from my place, the Colonel Joseph, Colonel Koruta Kasaine, and we wish him quick recovery. And as a constituency, we are proud of him, and we thank God for saving his life and giving him a second chance to serve the Republic of Kenya in KDF. Thank you, Mr. Speaker.
Wanjala.
The late. Thank you, Mr. Speaker. Budalangi is a neighboring constituency.